Jambo Afrika Mashariki na Kati, ujambo ulimwengu wote wa soka. Huu ni mpambano mkali sana, Mgandila Shaban pamoja na Hassan Materema wakisimama kule mbele wakiwa washambuliaji wawili wa kikosi cha JKT Tanzania, lakini Frank Nchimbi na Edison Katanga wakiwa ni walinzi wawili wakati cha kikosi cha Yanga. Mabadiliko katika nafasi mbili kulinganisha na kilichocheza na Mwadui FC. Adeyum Saleh akichukua nafasi ya Jafari Mohamed, Mohamed Abdullah Baris, kocha wa JKT Tanzania, Luke Mael, head coach wa Young Africans. Kazi na dawa. Assalamu alaikum popote pale ulipo, karibu sana ndani ya jiji la Dodoma, Dodoma, makao makuu ya Tanzania. Jaribu kupenyeza pasi ile, Hassan Matelema, mwamuzi ameingilia mchezo ule, anasimamisha. Faisal Salum Feitoto Abdullah anamtafuta Ditram Nchimbi Duma, anajaribu kumpita. Oh, good chance kwa Young Africans. Ditram anamwekea katika nafasi. Kaseke, good control, anapambana, anamwekea Haruna Niyonzima, baba mzazi, baba mzazi, baba Haruna, weka cross ndani, cheza mlinzi ile kona. Balama anapambana, Ditram anapita naye, weka kishoka kile, na mzazi asema ni foul. Ipigwe free kick kuelekezwa JKT Tanzania. Young Africans watafanya vyema. Ilikuwa ni pasi ya mazabe mazabe ya Balama Elia Mapinduzi Kipensele, mzee wa kupindwa pindwa. Niyonzima Haruna weka ndani kule, cheza goalkeeper Abdul Rahman. Jamhuri Dodoma, shabiki wa Yanga wako wengi kwelikweli, walimisi kabumbu. Michael Aidan aliachia mkuki ule, kapiga nje ya lango. Michael Aidan mkuki ule waweza kuita mshale, lakini umekwenda nje ya lango, off target. Maharuna anaachia sambusa ile, Juma Abdul Jafar mtasema no. Juma Abdul analalamika kwamba ameunawa mpira ule, naye kocha Luke Amael mpira ulikwenda mkononi. Abdulaziz Makame, Farouk Shikalo, Jafari Mohamed wakiwa bench pale. Dr. Bas, msemaji mkuu wa serikali yuko hapa, lakini pia ni katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Africans hivyo ni free kick. Engineer Hersi Said, mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM yuko hapa. Mengia leo kwa mpira mmoja wa kulazimisha mgumu ni kona. Lamine Moro, good pass. Deus Kaseke kwa kisigino, Haruna Niyonzima, baba mzazi, baba mzazi anamwekea Deus Kaseke katika nafasi iliyocheza mlinzi yule. Free kick leo ameanza Jabir Aziz Mwinyi, mweke Michael Aidan anamimina cross sasa kwa Metacho. Michael Aidan, uzuri wa goli hili mashallah, macho aliyotumia kuona lango lilipo mashallah, mwendo aliotumia kwenda kutikisa nyavu noma sana. Nani amempa uhodari huu? Nani amempa ufundi huu? Wazee wa kutunza kumbukumbu, wazee wa kutunza kumbukumbu. Tazama bao hili, bao kama limefungwa Ulaya hivi, Old Trafford au Allianz Arena Ujerumani kule, kumbe limefungwa hapa Dodoma, Tanzania. Na hili ni goli la kwanza kufungwa takriban saa 28 tangu bunge la 11 livunjwe na Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. What a record, what a goal! Weka hiyo kabatini. Bao tamu kweli kweli linafungwa hapa. Ya hesabu Adamu Hassan Materema anapambana na makapu. Hassan Materema anampa mwili, anamfinya Hassan, weka pasi tamu kweli kweli. Mwenye kazi moto, mwenye kazi moto Mwitula. Good receiving, good striking, off target, off target ndo kosa pekee amefanya, lakini vingine vyote superb. Kwa pale Juma Abdul Jafari Mnyamani kampa mboga tu goalkeeper Abdul Rahman Mohamed. Dakika 45 nzuri zimemalizika uwanja wa Jamhuri Dodoma.
Mipira hii ya kutenga ni Haruna sasa. Inaminona Kaseke katika nafasi, Ditra mcheza goalkeeper Faisal, offside kwa mujibu wa line 2, anasema ni offside. Wakati wa goalkeeper Abdulrahman Mohamed yuko chini. Line 2 ni Jafet Kasiliwa kutoka Rukwa, goalkeeper yuko chini akiugulia maumivu. Deus Kaseke alimimina mpira ule. Tazama hii, Faisal Salum aliyecheza mpira alikuwa ni offside kwa mujibu wa line 2. Dr. Harrison Mwakyembe akiwa ametulia tuli kushuhudia kabumbwi. Oh, Joyo Kuchika yuko hapa. Mabadiliko, Patrick Sibomana anachukua nafasi ya Balama Mapinduzi, mfungaji wa bao katika mechi iliyopita dhidi ya Mwadui. Hajawa na mchezo mzuri bila shaka. Adama anampunguza mtu, analamba vumbi pale. Adama anajaribu kuingia ndani. Hassan Matrema ni offside kwa mujibu wa line 1. Abdulaziz Ali alimpindua mtu akalamba, maanake sio nyasi hapa, vumbi. Mwenye kazi moto Mwitula amechezewa foul, ni free kick. Mwinyi alikuwa anaenda akamstopisha Juma Abdul Jafari, kadi ya njano. Michael Aidan jaribu kukaa ndani, Metacha Metacha na Michael Aidan, da, si mchezo. Mohamed Rashid anaingia kuchukua nafasi ya Kevin Nashon. Mwinyi kazi moto anawekea pasi nzuri sasa, Adam anatafuta namna ya kwenda, Adam anamtingisha mtu, Adam Metacha ambia we, jipe kipande cha mtu. Leo itakuwa na maajabu gani? Tuone. Deus Kaseke nje, Seke anafanyaje? Michael Aidan weka ndani kule katika nafasi, cheza Metacha, good save. Kevin Patrick Yondan ameshamwekea katika nafasi, Patrick Sibomana atafanya nini? Patrick kona, hesabu zilikwama. Luke Mael, JKT Tanzania, Hafidh Musa anaingia, Gandila Shabani nje. Adam sasa anapata upenyo, Adam amemfinya mtu, oh, ni foul. Free kick eneo zuri na kadi ya njano inatoka. Said Juma Makapu alimpindua mithili ya chapati ile, akamwekea konga la kibabe kwamba brother. Adeyum sasa katika nafasi ile, heka heka, anaingia mzima mzima, yuko Haruna Niyonzima, Niyonzima Haruna, cheza goalkeeper. Oh, yes! Oh, yes! Yes! Wananchi wanarusha ngumi kujibu mapigo ya wanajeshi hapa wa jeshi la kujenga taifa. Walianza kuwadungua wao. Sniper Michael Aidan wakiwa juu wananchi bila kutegemea vile, lakini wao wanasema nguvu ya umma, wanarusha ngumi wakijibu mapigo. Katika moja ya maajabu makubwa yanaonekana hapa ni mwananchi kumpiga ngumi mwanajeshi aliyeanza kumpiga. Niyonzima Haruna, utulivu kama maji ya mtungi, hana papara, akaiweka ndani. Goalkeeper Abdul Rahman Muhammad akajaribu kucheza ukamkataa, kama nakuja ikakataa. Patrick Sibomana akapiga mkandamizo wa chini chini. Wametekwa katika jeshi la ardhi la wananchi hapa, 1-1, 1-1 katika uwanja wa Jamhuri Dodoma. Patrick Sibomana, wananchi wanaambia tuko pie, tuko super. Wameliamsha kwelikweli na wamefrika. David Ndama, mtoto ya ng'ombe Molinga, mashabiki wake humwita Falcao, aliyepiga mpira ule na ameonyeshwa kadi ya njano Niyonzima Haruna. Edward Songa anaingia, Adamu Adam anatoka. Shibobo Master, mwamba wa Ziwa Victoria, Halfan Ngasa, living legend. Akia Patrick Sibomana mfungaji wa bao. Patrick Sibomana, mwamuzi anasema amechezewa foul. Kuna kuwa na mtafaruku pale. Mwamuzi anaambia namna gani vijana, wachezaji wamepata moto, wamehamaki. Mwinyi Kazimoto anataka kufanya nini? Anashikwa pale. Mwinyi anataka kufanya nini? Wachezaji wamepanic. Baresi ndani, Mkwasa ndani, makocha wote wameingia kupoza ule muhemko wa wachezaji. Muhemko wa wachezaji umekuwa ni mkubwa. Mwinyi Kazimoto Mwitula ball dancer, mchezaji mwenye uzoefu mkubwa, ameshindwa kucontrol hasira. Nini kilitokea pale? Patrick Sibomana alikwenda kuchezewa ndivyo sivyo. Faisal Salum akaenda kumfokea sana Hafidh, unafanya nini? Aida anakwenda kumsukuma. Mwinyi Kazimoto amerelax sasa, unamuona angalau hasira zimeshuka. Hapa ndo kulitokea mtafaruku. Ilikuwa ni katika heka heka, wanaocheza mpira wanajua. Ile kadi ya mwamuzi kadondoka chini na Edwardson akamwambia chukua kadi yako baba. Mwinyi Kazimoto Mwitula, hasira zimemjaa. Anaenda kumuonesha kadi ya njano Michael Aidan. Lamine Moro amepewa kadi nyekundu. Lamine Moro ameonyeshwa kadi nyekundu. Oh! Lamine Moro alimkanyaga mgongoni. Lamine Moro alimkanyaga Mwinyi Kazimoto. Ndio tukio ambalo limeleta mtafaruku, ndio maana Mwinyi alipata hasira kubwa. Ni straight red card, kadi nyekundu moja kwa moja kwa Lamine Moro na mwamuzi, kadi nyekundu Mwinyi Kazimoto Mwitula. Mwinyi Kazimoto Mwitula naye anaonyeshwa kadi nyekundu. Zinatoka kadi nyekundu ndani ya dakika moja tu ya mchezo huu. Lamine Moro aliyemkanyaga mgongoni tena kwa kukusudia kabisa, Mwinyi Kazimoto Mwitula ameonyeshwa kadi nyekundu moja kwa moja. Yeye mwenyewe hajiwezi. Mpira huu una dakika chache za kuendelea. Katika nafasi mpira umedondoka pale. Faisal Salum Feitoto Abdallah amepoteza nafasi nzuri sana. Mwamuzi amemaliza mpambano, alama 1-1 kwa timu zote mbili. Sniper Michael Aidan akiwafungia JKT Tanzania bao la kwanza, lakini Patrick Sibomana akisawazisha na akifikisha mabao 6. Nikimaliza kurindima kutoka hapa Jamhuri Dodoma, sauti ya radi haina la ziada. Michael Aidan bao moja, Patrick Sibomana bao moja, JKT Tanzania 1, Yanga 1. Bye bye kutoka Idedomia. Assalamu alaikum.